Oh yeah, mambo vipi Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana Harmonize bwana ameamua kuzungumzia kuhusiana na issue ya outfit, na of course akiwa kama celebrity ni kwamba watu wengi sana wanatamani kufahamu vitu vingi sana kumhusu yeye, hususan ukizingatia kwamba ni mtu maarufu hapa Tanzania. Sasa Harmonize bwana ameamua kuelezea kutokana na kwamba katika siku ambayo alikuwa anafanya interview pale Clouds, kuna ka segment fulani hivi kinazungumzia issue ya drip check. Nikisema drip check namaanisha kwamba swala zima la mipangilio ya kuvaa, code za kuvaa, mavazi, gharama za mavazi na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana amezungumza kuhusiana na the way ambavyo alivyo dress up kwa siku hiyo. Kama unavyoona hapo katika video alikuwa anaelezea kuanzia juu mpaka chini amevaa kiasi gani. Yani hivi vitu ambavyo amevivaa vina thamani gani. Tunafahamu kwamba akiwa kama msanii bwana lazima uzingatie sana swala la muonekano, yani katika swala zima la mavazi lazima uzingatie. Umeona bwana, kuanzia juu mpaka chini uwaga wanavaga vitu vya thamani ili mradi tu kulinda brand, ujulikane kwamba wewe ni msanii, kujitofautisha na watu wengine wa kawaida. So Harmonize bwana ameelezea kuanzia miwani ambayo alikuwa ameivaa kwamba ni Prada. Heleni, amesema kwamba hizo heleni ni za almasi ikiwa imechanganywa na white gold. Akasema kama ni dola kama 800 hivi, miwani ni kama dola buku 600, mpaka hapo buku 600 hiyo miwani inamaanisha hapo ni kama milioni 4. Alafu hizo dola 800 hizo ni kama milioni 1.6, yani milioni 1,600,000 hizo heleni. Alafu kuna singlet fulani hivi alikivaa cha dola kama 600 pia kama milioni 1.2, yani maana yake hizo akasema hiyo ni ya bei rahisi sana na wala sio brand kubwa, bali tu amenunua katika maduka fulani hivi ya brand. Of course ni brand lakini sio kihivyo. Ile ni Zara. Kuna brand inaitwa Zara, wanauzaga nguo hizo. Lakini pia vile vile akaelezea kuhusiana na cheni, akasema kwamba hizi cheni amezinunua kwa muda mrefu sana, yuko nazo ni takriban dola 35,000, ambao dola 35,000 ni kama milioni 74 hivi kama sikosei, 74 75 hivi ya Kitanzania, hizo cheni ambazo amezivaa. Akaelezea kuhusiana na Rolex ambayo ameivaa ni kama dola 13,000, ni kama milioni 26 28 30 hivi. Umeona, ambayo hii cheni inakwenda na bracelet ambayo hii hapa nikicheck fast fast ni kama Rolex fulani hivi, na hii ni original, ambapo yeye mwenyewe pia alionyesha tu kwamba alikuwa anaimwagia mpaka maji, soda, nini, mabia, na ana uhakika kwamba haiharibiki kutokana na kwamba ni kitu original. Akaja kwenye swala la mkanda, mkanda akasema kwamba mkanda bwana ule yeye ameletewa kama zawadi. Umeona eh? Alafu suruali ile ni leather pants ambayo na yenyewe pia akaelezea bei, na kiatu chini akasema kwamba hicho kiatu pia alikuwa hajui na wala sio cha brand yoyote ile kubwa, ila tu alipewa tu na mtu wake wa karibu. So Harmonize ameelezea hiyo. Kwa hapo tukipiga mahesabu chapchapu inagonga kwenye milioni 180, almost 200. Umeona bwana, yani hiyo outfit tu ambayo ameivaa hapo inagonga kwenye milioni 200. Lakini of course unaweza kununua vitu vya bei rahisi tu kama saa ya 40,000 au laki, ukanunua cheni zako fake nini na ukapendeza vile vile. Lakini kwa hawa wa celebrity wananunua vitu ambavyo ni genuine, kwa sababu ukivaa vitu fake bwana unaimbwa. Ukivaa vitu fake unaimbwa, unasemwa na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali inavyokuwa. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti zimezungumzia kuhusiana na vazi hilo la Harmonize na gharama ambazo amezitaja kuhusiana na vazi hilo, na kila mtu hapa amekuja kuzungumza ya kwake. Kwa mfano, kuna page hapa ameelezea kwamba Harmonize amevaa vitu vyenye thamani ya zaidi milioni 200. Kuna page nyingine hapa pia akaja akaelezea kwamba Harmonize ametaja thamani ya vitu alivyovivaa kuanzia juu mpaka chini. Angalia ujue na wewe pia jamaa anatumia kiasi gani kwenye swala zima tu la kuvaa kwa siku moja. Umeona bwana? Haya, sasa ngoja tucheki comment za wadau wanazungumzaje kuhusiana na mavazi ya Harmonize Konde Boy. Kuna mtu hapa anasema kwamba sema tuacheni utani, mwamba hajui kuvaa. Haya, kwa ndugu anasema kwamba bwana, yani cheni na saa na miwani inabadilisha maisha ya familia yangu nzima. Huyu amesema hivyo. Kwa mtu anasema tatizo sio kuvaa vitu vya gharama. Je, vinakupendeza? Yaani hapo ni sawa tu na mtu amevaa vitu vya shilingi 500 500. Okay? Kuna mtu amesema kwamba bwana, huu ni uongo. Mtu angekuwa na uwezo huo asingekuwa na madeni mpaka kwenye gari alikuwa amekopa akawa analipa kidogo kidogo. Kwa mtu anasema bwana, sasa gari alikopa jamani, Jamaa anachekesha kweli, inakuwaje anavaa vitu vya gharama wakati gari tu alikopa? Kwa mtu anasema bwana, madola dola, mnatuchanganya. Mama zenu huko wanateseka, nyinyi huko mnajifanya mna hela. Kwa mtu anasema huu ni uongo, huu ni uongo, huu ni uongo bwana. Mtu mwingine amekuja kukomenti hivyo. Kwa mtu anasema bwana, jamaa hapa ameshavuta, kwa hiyo hata anachokizungumza hapo akielewi hata yeye mwenyewe. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, da, huyu jamaa kashindwa mziki, sasa ameanza kutudanganya. Juzi tu kasema kwamba alikuwa analipia gari mdogo mdogo, leo hii anaweza kweli kuafford hivyo vitu? Umeona bwana. Haya, maoni hayo. Sasa ngoja tuende kwenye peji nyingine huku ambapo tunajua kwamba huku watu waga wakwepeshi wanatoa makavu live. Okay, kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, kwa hiyo hapo Harmonize amevaa nyumba kuliko niliyoijenga mimi. Ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mtu amevaa mabati alafu anajisifia ni vitu vya madolari mengi. Kwa mtu anasema huyu jamaa mbona amevaa bajeti nzima ya buza ya mwaka mmoja. Kwa mtu anasema ukweli hapo kwenye swala la maokoto huyu jamaa anatudanganya. Kwa anasema nishapata kiwanja hapo, cement na bati nimeshapata kabisa, kajumba kazuri kenye maji na umeme ndani. Mtu anakwenda kuvaa pesa yote hiyo, ameandika hivyo. Umeona bwana. So kuna baadhi ya watu huku wamemind swala zima la matumizi ya fedha kwenye mambo ya mavazi, kwenye mambo ya mavazi ya Harmonize. Kuna wengine wametoa ushauri, kuna wengine wameona ni uongo na vitu vingine kama hivyo, lakini comment ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Princess Rosie amesema kwamba bwana, ukute na bangi ndio zinazo hapo, ni bangi ndio zinazungumza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu ni Deborah 5179 amesema kwamba twende sasa kwa Mondi. Unaweza ukaiuza Burundi nzima kwa mavazi anayoyavaa. Kwa mtu anasema tatizo kaikaa, amekaa kama bondia, hajakaa kisanii kabisa. Mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema da, bwana, mbona tunaokotwa hapa? Sema ngoja tu tunyamaze. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba kavaa nyumba 250 za Vingunguti kule. Haya bwana, wadau wanakuambia kwamba Harmonize amevaa nyumba 250 za Vingunguti. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nikukumbushe tu hilo ni vazi tu ambalo amelivaa mtu mzima Konde Boy. Kuanzia miwani mpaka viatu. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba Harmonize amezungumza kweli, yuko accurate na budget ambayo ameitoa katika hayo mavazi ameyavaa hapo, au amewaokota, au ni kweli au vipi? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma. Lakini pia vile vile hebu tuambie wewe kwenye swala zima la kuvaa, huwaga unatumia kiasi gani kwenye mambo ya mavazi? Ukijitoa kweli kweli ukasema kwamba sasa nataka nipendeze, ni shilingi ngapi inatosha wewe kupendeza? Weka maoni yako hapo chini pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.